Dhumuni la kuwaita na kuwaomba na kuwaalika kufika leo hii kwenye ukumbi wetu huu wa Idi Nyundo siku ya leo ni kuwatangazia rasmi kwamba tunakwenda sisi kama wilaya ya Temeke kufanya jambo ambalo tumeliita Temeke Gulio. Pigeni makofi. Na lengo kubwa la kufanya Temeke Gulio ni kutoa fursa adhimu kwa wafanyabiashara, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanafanya biashara zao ndani ya wilaya ya Temeke, kuweza kufanya biashara zao, kuweza kutangaza biashara zao na kutengeneza mfumo mzuri rasmi ya watu wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya biashara zao. Na niseme tu kwamba kwenye Temeke Gulio, katika kipindi chote ambacho tutafanya hii kampeni, tumelenga kubeba hawa wenzetu wa machinga, na tunataka sana wamachinga waione hii kama fursa, kwa sababu tutakwenda kufanya magulio kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo maeneo yao ambayo ofisi ya mkurugenzi imeweza kuyaainisha kwa ajili ya wao sasa kufanya biashara katika maeneo ambayo ni rasmi, maeneo ambayo ni rafiki na maeneo ambayo yanafikika kwa urahisi. Sasa pale mwanzoni mliona kwamba nilitambulisha wadau NMB, Korea, lakini tunao Coca-Cola. Wamesema wako tayari kuwezesha hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga, na wamelenga zaidi akina mama na vijana, na wamesema wako tayari kuungana na serikali, kuungana na maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya wafanyabiashara wa ngazi zote kufanya shughuli zao za kiuchumi ili ziwe na tija zaidi. Lakini ndugu zangu, tukija kwenye swala la machinga, machinga kwa level hii ya wilaya, maeneo ambayo tumeainisha, na kwa hili kiukweli nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji wa manispaa yetu ya Temeke. Tumeainisha maeneo 20, na maeneo haya ni pamoja na yale masoko ambayo hayakuwa yakifanya vizuri ya DMDP. Kuna masoko Temeke yalijengwa bila ushirikishwaji mzuri wa wananchi, yakawa yanasuasua. Sasa hili la kuwapanga ndugu zetu wa machinga imekuja kama fursa ya sisi kuweza kuwaelekeza kule waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kufanya biashara zao bila bughudha yoyote. Kama nilivyosema, tumeainisha maeneo 20. Lakini pia mpaka hivi sasa tuna wamachinga ambao tumewajua, tumewatambua 5875. Na katika hao ambao mpaka hivi sasa wamepata nafasi na wamejiandikisha, wameomba, ni zaidi ya 1600. Tuwapigie makofi hao wenzetu ambao wameomba. Na bado tuna nafasi zaidi ya 3000 ambazo ziko wazi kwenye maeneo ambayo tumeyatenga. Kwa hiyo tunatoa rai, tarehe 18 ni mwisho wa kuhamia kwenye maeneo ambayo tumeyatenga. Lakini ndugu zangu, kwenye hili swala la machinga, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi hayatoshi. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni ukweli usiopingika, mwanamama huyu alishika nchi katika kipindi kigumu, lakini ameonesha ubingwa, ushupavu wa wakina mama. Wakina mama oye! Kwamba sisi tukikabidhiwa jambo hatujawahi kushindwa, tunalitendea haki na tunalisimamia kwa ukamilifu na kufanya hata ziada.
Alishika nchi katika kipindi kigumu, lakini ametuvusha salama salmini. Na katika kipindi hiki amefanya maamuzi mengi, mengine magumu, lakini yote yamekuwa ni kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu tukufu adhimu la Tanzania. Sasa katika hili pia zimetoka bilioni 5 kwa halmashauri kadhaa ambazo lina wafanyabiashara wadogo wadogo wengi, Temeke ikiwemo, kwenda kwenye maeneo ambayo tumeelekeza wafanyabiashara wadogo wadogo kwa maana wamachinga waende, na ambao bado wana changamoto ya kimiundombinu kwa maana ya choo, pengine sakafu iwekwe vizuri. Mama yetu ametuona, mama yetu amewaona wamachinga na ametoa fedha kwenye mpango wake ule wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko 19. Lakini pamoja na hayo, kwenye ule mgao, simuona mama mfuko wake ule umekuwa ni mkubwa, si ndio? Trilioni 1.3, trilioni 1.3. Temeke na sisi tuna fungu letu. Tuna fungu letu zuri kabisa. Tumepata karibuni bilioni 5 hivi, au sio mkurugenzi? Si ndio mchumi? Almost bilioni 5. Hebu tupige makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa tuna changamoto ya madarasa 157 kwenye shule zetu sekondari ndani ya Manispaa ya Temeke. Yaani hapa ninapozungumza, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini kwa kile ambacho hata Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, amekielezea jana kwamba wanafunzi wote wa form 1 wataingia kwa mkupuo mmoja Januari. Manispaa ya Temeke tumepata bilioni 3.14 ujenzi wa madarasa yote yanayohitajika kwa ajili ya wanafunzi kuingia wote mwakani 2022 mwezi wa kwanza. Tupige makofi. Lakini pia kwenye swala la afya tumepata pia fedha. Toangoma tunakwenda kujenga kituo cha afya, tumepewa milioni 250. Lakini pia kwa sababu tuko bado kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID Uviko 19, na mapambano hayo ni endelevu, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuna silaha nyingi, na kati ya hizo silaha chanjo ni silaha madhubuti. Chanjo oye! Na mimi nimeshachanja, si mliniona nilichanja na niko vizuri. Kwa hiyo kuna hela tumepewa kwa ajili ya kufanya kampeni, na najua kwa hili ni kushukuru sana shehe wetu wa wilaya, ulifanya uhamasishaji mkubwa sana na umetusaidia kwenye misikiti mingi hapa Temeke, mmeweza kuchanja. Tunakushukuru sana shehe wetu wa wilaya. Pia tumepewa milioni 300 za ujenzi wa jengo la huduma za dharura. Tupige makofi jamani, haya ni mambo mazuri. Lakini kubwa kuliko lote kwenye hizi fedha ambazo tumepewa, tuna pia milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa bweni kwenye shule yetu ya sekondari Kibasila. Sasa kuna ambulance pia mbili pale tumepewa. Kwa hivyo kiukweli tuna sababu zote za kuzidi kumwombea Mheshimiwa Rais. Na mimi nitumie fursa hii pia kuomba sana viongozi wa dini, wazee wetu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, baraza la mawaziri, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu viongozi wetu wanafanya kazi kubwa usiku na mchana katika kuhakikisha wanatuletea maendeleo. Sasa mimi nitumie fursa hii kuhakikishia wanatemeke kwamba hizi fedha tulizopatiwa Na nikihakikishie pia chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndio kimeshika dola, ndio kinasimamia utekelezaji wa ilani, kwamba fedha hizi ambazo tumepatiwa tutazisimamia kwa uadilifu mkubwa. Tutazisimamia kwa uadilifu mkubwa, na kile ambacho kimeainishwa kitaenda kufanya kazi iliyoainishwa. Kama ni madarasa 157, mkurugenzi, tupate madarasa 157. Ukitupa madarasa 160 sio mbaya, kwa sababu utakuwa umejibanabana, umeweka, umejiongeza. Lakini ukitupa madarasa 150 tutaanza kuulizana maswali. Uzuri uko na timu yako na timu yenu, mko vizuri. Mimi naamini mtasimamia hili kwa uweledi mkubwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais amejitoa kwa ajili ya wananchi, na sisi wasaidizi wake ni lazima tusimame kidete kuhakikisha maono yake yanafikiwa, na wananchi lazima wajue kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea ahueni, kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Fursa hii pia kuwatangazia wananchi wa Temeke sensa itakayofanyika Agosti 2022. Uzuri wenye viti mpo, na sasa hivi kamati zimeshuka mpaka kwenye ngazi zenu, ngazi ya kata, ngazi ya mtaa, kamati za sensa. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi wote na viongozi wetu wa dini, wengine hapa ni wajumbe wa kamati ya wilaya, baraza la wazee, tuendelee kuhamasisha wananchi wetu kujiandaa na kuhesabiwa ifikapo Agosti 2022, na tutatumia Temeke Gulio kuendelea kutoa hamasa juu ya sensa. Ni fursa hiyo, kwa sababu tutakuwa tuna kwenye magulio yetu jamani, hili gulio sio la kawaida, niseme tu hili gulio tutakuwa live mubashara kwenye vyombo vya habari, na tutakuwa tuna wasanii mbalimbali, na kutakuwa kuna bidhaa ambazo zitauzwa kwa bei ya chini kabisa. Kama hao Korea wataleta bidhaa zao kwa bei ya chini kabisa, na wadau wako wengi wataleta bidhaa zao kwa bei ya chini kabisa. Kwa hiyo ni fursa ya wananchi kujumuika kwa pamoja, kujenga uchumi wa Temeke, uchumi wa mkoa, lakini pia kupata elimu juu ya sensa. Lakini pia mkurugenzi ameniambia wataandaa huduma ya chanjo. Anasema ujanja ni kuchanja, na ulipo sisi tupo, tutakufikia pale ulipo. Sasa hivi tunafanya chanjo kuipeleka maeneo mengi zaidi ili iwe rahisi kwa watu kupata hii huduma. Kwa hiyo kupitia Temeke Gulio tutatoa hamasa ya sensa, tutatoa huduma ya kuchanja, kutakuwa na bidhaa kwa bei ya chini kabisa, bei rahisi kabisa, wananchi wote wajitokeze kwa wingi. Lakini hapa mliona niliwatambulisha ndugu zangu wanaouza mazao. Hapa ni ndugu zangu kutoka Mbagala, Kokoto, wanauza mazao ya viazi mviringo. Na wao tuko kwenye maongezi yao kwenye yale maeneo ambayo tutafanya masoko, tutafanya magulio, waweze kupeleka bidhaa ili wananchi waweze kununua kwa jumla kwa bei ya chini kuliko wao kutoka kule kwenye masoko kufika huku stereo sijui wapi kununua bidhaa kwa bei kubwa, wakifika kule tayari bei inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, wa machinga na wananchi. Na kama nilivyosema, kutakuwa na burudani mbalimbali na huduma mbalimbali za kibenki na kadhalika na kadhalika zitakuwepo.